Bwana, hebu unaweza ukanisikiliza kidogo bwana. Ukinisikiliza ile inakuwa ni vizuri. Eh?
Haya, sema haraka haraka, maana hapa ndipo mna mishemishi hatari. Yaani mna ratiba vibaya mno.
Yaani na mishemishe hatari.
Mna mishemishe zangu, sema unachotaka kusema nikusikilize.
Ah, yaani hapo sasa ndio umefanya kweli. Sawa. Sasa unajua wewe, yaani nikikuangalia sura yako hii. Kwanza yani iko smart. Eh? Mimi nataka nikunyonye.
Unasemaje mzee?
Nataka nikunyonye. Yaani sura yako inakaa vizuri kabisa kukunyonywa. Yaani una kunyonywa. Eh?
Wewe mzee una wazimu eh? Yaani kunisimamisha kule kote kutoka kule mpaka huku. Mimi nikaja nataka kuniulizia njia, kumbe waita kunyonyana. Haya, uninyonye ili weje? Wewe mzee hauna adabu eh? Mzee mzima huna heshima wewe. Eh? Hauna watoto kama mimi wewe. Wewe si sasa ni babangu mzazi wewe. Wewe si sasa na babu yangu kabisa, huna heshima mzee mzima kama mzee hauna haya.
Sasa swala la utoto kwanza limetoka wapi? Swala la utoto linatoka wapi? Linatoka wapi ile swala la utoto? Eh? Mimi bwana, hebu bwana kubalie, hebu nikubalie kwanza. Mimi ninyonye ili kwanza hata nawe.
Wewe nyamaza, nyamaza. Hivi uone hata aibu jamani? Hata haya uoni. Yaani unanitamkia mtoto kama mimi habari za kunyonyana. Haya, uninyonye wapi?
Hmm?
Unapotaka kuninyonye wewe wapi? Maki mzee mzima huna hata haya. Haya, uninyonye wapi hapa pa kunyonyana?
Kwani wewe sikiliza, sikiliza.
Kuwa na heshima.
Mimi nimeshakupa kabisa kwamba yani nikikuangalia sura yako kuanzia chini ukapeleka juu.
Nisikia
We! Yaani unastahili kabisa kunyonywa.
Wewe mzee vipi kwani? Wewe mzee una wazimu? Hauna wajukuu wewe?
Wajukuu wa nini?
Hauna wajukuu kama mimi? Nakuuliza tena mara pili. Hauna watoto kama mimi? Mbona unakuwa hujaheshimu? Alafu nilikuona mzee wa busara kweli. Mzee wa ovyo.
Kwani ninachokiongea ni nini kwanza?
Wewe unaongelea tatizo habari za usinisogelee bwana. Usije kanitafutia matatizo, usije nikatafuta. Nitakuitia mwizi sasa hivi hapa. Nitakuitia mbakaji sasa hivi. Habari gani unaniletea hizo?
Lakini mimi nawaeleza vizuri tu, nawaeleza vizuri tu kwa sababu hicho ulikuwa nacho hata watu wengine ukiwaita wanakuambia, "Oh, mzee anasema kwa ukweli."
Ukweli gani mzee wangu?
Eh?
Unataka kuninyonya sehemu gani? Mbona kama hujielewi mzee? Au nikuitia watu wazima saizi hapa? Nikuitia mwizi saizi hapa mwangalie unapojilamba. Yaani hali nata haya.
Hmm?
Sijui likoje. Kaa bondi.
Yaani hapa naona unanichelewesha.
Anakuchelewesha nani?
Wewe unanichelewesha.
Wewe una wazimu, unataka kunyonya? Haya, unataka kunyonya wapi?
Kwani wewe hivi wewe unafikiria sasa kwamba ninakunyonya wapi? Eh? Nyumbani kwenu nyie si wewe ni mtoto wa kishua? Eh?
Sasa mtoto akishoka, mtoto akishona ananyonywa barabarani tu, ananyonywa tu.
Eh? Sasa ndio maana mimi nilitaka nikunyonye zile mali zenu, nikunyonye. Sasa wewe unafikiria kwamba nikunyonye wapi? Una sehemu ya kunyonya?
Sasa si wewe unasema vizuri tu, unaongea unaeleweka.
Sema wewe una sehemu ya kunyonya.
Sehemu za kunyonywa zipo, ndio maana ulivyokuja hai hai nikajua hii huyu mzee vipi umevurugwa nini? Sasa wewe mali zetu wewe uninyonye mimi na zinakuhusu nini mali zetu?
Sasa kama ziba, nisaidie basi.
Nikusaidie nini sasa?
Hmm?
Nikusaidie nini?
Nini nyonya?
Muda mwingine basi unaposimamisha mtu uwe na mada ya msingi.
Hmm?
Sasa kama mali za kwetu sisi wewe uninyonye wewe inakuhusu nini?
Si kwani kukunyonya mtu si nimeshakueleza? Eh? Nyumbani kwenu kwa kishua, zile mali zile za marehemu baba yenu amewaachia na nini na nini, mimi ni kunyonye. Na wewe ni uko mtoto mmoja tu pale. Eh?
Yaani kama mwenda wazimu.
Mali zote hizo na unafikiri bila kukunyonya wewe utaishi vizuri?
Yaani unajua umekuwa kama mwenda wazimu.
Utaishi vizuri?
Mimi nilijua ndo napata bingwa hapa yenyewe nikopo sina hela. Kwa nilivyokuwa unakuja kuja nikunyonye nikunyonye. Hivi hapa alikuwa najitoa kimasomaso tu, nilikuwa nataka huko mbeleni nikubali. Nikajua kuninyonya ile kuninyonya. Kumbe kuninyonya huko habari zingine. Ah, sasa si wewe unanyoshaga maelezo tu mzee wangu, ushapoteza kupotezea muda, nipishe bwana hapo.
Sasa oh no.
Nini bwana uniachie kule? Wewe unitama rudi huku huku nilipotoka.
Huko.
Usinifuate, usinifuatilie.
Ah, sikiliza.
Usinifuatilie bwana, usiniharibia siku.
Yaani sikiliza basi. Kule ndio kuna kichaka vizuri kabisa kule.
Wapi?
Huko. Kule kuna kichaka vizuri.